Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na kuwatukana, kuwasema vibaya watu waliokufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tasubbu lamwat, msiwatukane maiti, fa innahum qad aflau ila ma qaddamu, hakika wao wamekwenda kwenye yale waliyoyatanguliza. Kwa hiyo ni kwamba kama utataja yale mabaya, basi itakuwa ndiyo dua mbaya wewe, unamzidishia ubaya yule mayiti. Na lau kama wamtaja vizuri, basi ndiyo sababu ya kumzidishia kheri. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwatukana waliokufa au kuwasema vibaya. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, la tudhhiri shamatata li akhika fayabtalika. Anasema usidhihirishe furaha li akhika, kwa ndugu yako pindi akipatwa na jambo. Usidhihirishe furaha kwa ndugu yako kupatwa na jambo. Hii hadithi ina maana hata kwa watu walio hai, mwenzako akipata janga, akipata tatizo, akipata mtihani, wewe usidhihirishe furaha. Kwa sababu gani? Fayabtalika wa yuafiyahu. Anaweza, kwa sababu anaweza akakujaribu Mwenyezi Mungu akakupa mtihani kama ule ambao wewe wamcheka huyo ndugu yako aliyepatwa na hilo jambo, au wafurahi kwa kupatwa na jambo, basi Mwenyezi Mungu anaweza akamuondoshea tatizo lile akakubandika na mtihani na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amesema kwamba udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni mema maiti zenu na jizuieni kutaja maovu yao. Haswa mtu kama ni muumini, haswa mtu kama ni Muislamu, kumtaja mtu kwa maovu, hili jambo wanachuoni wamepatana kwamba itakuwa halifai kwa kufuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, Mtume Muhammad kama haitoshi anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyana upole kwao. Asema kamathali ljasadi lwahid, ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka udhun tadaa sairu ljasadi bisahari walhumma au bilhumma wassahar. Asema mfano wao ni kama mwili mmoja. Yaani ule mwili kiungo kimoja kikiugua, viungo vyote vyashirikiana katika maumivu yale. Ikiwa mtu ni kidole cha mguu ule, Vidole vyote vyashirikiana katika maumivu, mikono yote yashirikiana katika hilo. Sio hivyo tu, viungo vyote vya mwili. Ikiwa amekosa kulala kwa sababu ya kidole, ina maana kwamba yeye mzima hawezi kulala. Nini mantiki na maana ya hadithi hii? Maana ya hadithi ni kwamba muumini kwa muumini mwenzake anatakiwa aishi kama maneno haya aliyoyazungumza Mtume Muhammad sallam, amuonee huruma mwenzake kama anavyojionea huruma mwenzake. Mwenzake akipatwa na tatizo, basi tatizo lile alichukue liwe kama la kwake. Lakini kwa sababu amesema mathalul mu'minin, hizi sifa za waumini. Ukiona mtu anashukuru mwenzake akipatwa na tatizo, huyu sio muumini. Ukiona mtu mwenzake akipatwa na janga yeye afurahi, huyu sio muumini, kwa sababu Mtume akasema mathalul mu'minin, hakusema mathalul muslimin. Mfano wa Waislamu, kasema mfano wa waumini walivyo, wanakuwa ni kama vile mwili mmoja. Kwa ndugu zangu, ukimuona mtu anafurahi kwa mwenzake kupatwa na tatizo, basi huyu sio muumini, ni mtu mtu tu basi. Kwa usishangae kwa ndugu zangu, lakini tusiishi hivyo. Uislamu haufundishi hayo. Uislamu watakiwa mwenzako akipatwa na jambo na wewe uumie kama vile vinavyoshirikiana viungo vya mtu mmoja, vya mwili mmoja. Kiungo kimoja kikiumia, basi viungo vyote vyashirikiana katika maumivu. Kwa maana yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.